Tunaungana na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan katika kulipokea tukio hili kwa huzuni kubwa na masikitiko, na kubwa ni kupeana na kufarijiana, kwa sababu namna yanavyosema matukio kama haya katika Qur'ani ni ajali. Mungu anasema hauwapati msiba wa aina yoyote isipokuwa msiba huo tayari tushauandika katika maandiko kabla hatujawaumba nyinyi. Kwa hiyo tunatakiwa tupokee kwanza kwa sura kama hiyo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yetu huwa akatupangia matukio kama haya. Kwa hiyo tuyapokee pamoja na kusubiri. Lakini kikubwa, mimi naipongeza sana serikali. Nimefika hapo na nimeona hali hiyo. Juhudi kubwa inatumika katika kuhakikisha tunaokoa maisha ya ndugu zetu ambao wanasemekana mpaka sasa bado wapo, lakini kwa namna ambayo kwamba wanaendelea kuwasiliana na sisi, na inatumika akili kubwa sana na busara ya hali ya juu katika kuhakikisha hilo. Watanzania ndugu zangu, tuvumiliane pamoja katika jambo kama hili, lakini sote tuguswe na tukio kama hili, na niwahamasishe watu wajitokeze kwa misaada ya aina mbalimbali, chakula, maji, lakini pesa, na kushirikiana na wataalamu wetu ambao kama mnavyoona wako zimamoto, wako hapo, watu wa jeshi, JKT, jeshi la kujenga taifa liko hapo, jeshi la wananchi liko hapo, lakini watu wa Msalaba Mwekundu wamejitoa kwa wingi sana, wote tukishirikiana nao pamoja, na tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu kwa kila mmoja kwa imani yetu, kwa sababu kuzingatia sote sisi ni Watanzania na tumekutwa na msiba kama huu. Isiwe sasa ni sehemu ya kuonyeshana vidole, nani ni nani, nani kafanya nini. Sio wakati wake. Kwanza kuhakikisha kuondosha tatizo, inshallah, ili tubaki katika amani yetu, upendo na mshikamano.
Lakini kwa tahadhari tu Shekhe, tunaona maeneo ya Kariakoo majengo mengi yana.